Kabisa kufika mahali hapa. Lakini sikiliza nikwambie mtu wa mahali hapa kwamba unaposikia sauti hii, amini ya kwamba ni Bwana ametutuma mahali hapa tuseme naye. Unaposikia sauti wala usisite, wala moyo wako sio mgumu kwa Bwana. Amini ya kwamba leo ni zamu yako tu. Hata kama kuna majira ulipita, lakini yupo Mungu ambaye anabadilisha tena. Haleluya!
Amen.
Hapa mahali tumemleta Yesu peke yake, hatujaleta dini, hatujaleta dhehebu aina yote.
Amen. Amen.
Tunayemtangaza ni Yesu peke yake aliyeukomboa ulimwengu, ambaye mimi na wewe tupo tena mahali hapa, tupo wazima, tuna afya, tumepewa kibali, tumeheshimiwa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ametupa heshima ya jioni ya leo, ametunyeshea mvua. Mimi ni kwamba ni Mungu aliyenyesha. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuonyesha mwanadamu yake mvua, lakini Mungu peke yake ndiye anaweza kutoa hiki kitu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaweza ukasogea tu karibu hapo ukamsikiliza Mungu anasema nini.
Amen.
Unaweza ukasogea tu unaposikia sauti, ukaungana na vijana wa mahali hapa, ukajitokeza tu jioni ya leo, alafu ukaangalia nini Bwana anasema kwa ajili yako. Hebu sema ni zamu yangu, ni zamu yangu, maana Yesu amesema, tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya.
Ni zamu yangu. Ni zamu yangu. Maana Yesu amesema, tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya.
Na mimi leo naenda kubadilishwa na huyo Yesu aliyependa ulimwengu.
Na mimi leo naenda kubadilishwa na huyo Yesu aliyependa jioni ya leo, iwe isiwe, lazima jioni ya leo, iwe isiwe, lazima nifunguke kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo iwe isiwe, lazima nivuke. Jioni ya leo iwe isiwe, lazima nifunguke kwa jina la Yesu. Ndio, Mungu ametupenda sana.
Amen. Amen.
Tangulizi tu, iamini Injili popote unapotembea, wala usibeze kwa lolote, ndugu yangu wa mahali hapa.
Amen. Amen.
Injili inapopita ipokee, sema ni Yesu anasema, usiseme ni mwanadamu anasema.
Ndio. Amen. Ndio.
Msomaji wangu, bila kupoteza muda, kwa sababu tuko nje ya muda kidogo, hebu tusome, tuanze Marko 1, soma mstari wetu 14 na 15, alafu tuangalie Bwana anasemaje. Elisha Kariye.
Amina. Marko sura ya kwanza.
Marko
Marko sura ya kwanza.
mstari wa 14 na 15, ukisoma hapo tuende, tutangulie na hiyo kwanza.
Amina. Biblia inasema Marko
Ndio.
Je, mimi nitakuwa wapi na watoto wangu? Je, mimi nitakuwa wapi na rafiki zangu? Tubu na ukiamini Injili ya kwamba Bwana anakupenda.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tubu na ukiamini Injili.
Ndio.
Jamani, hebu tusome kitabu cha Danieli 3. Some mstari
Amina. Danieli sura ya 3.
16 tuanze sasa.
Danieli sura ya 3 na mstari wa 16 Biblia inasema.
Tuende sasa kwenye kusudi la neno ya kwamba je, ukishatubu na kuamini Injili ya Bwana, ni mambo gani Bwana ambaye anaweza kujidhihirisha kwako?
Ndio.
Ni mambo gani Yesu ambaye anaweza kuonekania kwako?
Ndio.
Hata mbele ya wakuu Bwana akanyamazisha hapo ukainuliwa juu.
Amen.
Pale walipokudharau, hapo Bwana akakupa heshima tena mbele ya wakuu. Hebu twende.
Amina. Danieli sura ya 3 na mstari wa 16 Biblia inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego
Ndio. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee mfalme,
wakajibu wakamwambia mfalme, ee mfalme, hamna hata
Usipomkiri Bwana.
Ndio.
Kuna mataifa mengine wanashindwa hata kufanya injili kama hii.
Amen.
Kuna mataifa mengine wanashindwa hata kukusanyika kama tulivyokusanyika mahali hapa, ili wamsikilize na Mungu anasema nini juu yao.
Ndio. Amen.
Wamejificha kwenye sehemu mbalimbali, lakini mimi na wewe tuko huru, sio kwa akili zetu wala kwa fahamu zetu, bali ni kwa jina la Yesu limetuweka huru.
Ndio. Ndio.
Kusema Yesu akipita katika mji,